UCHEPUKE UENDE WAPI? Mke ambaye Mungu amekupa mrembo huyo umwache uende wapi? Sisi kwetu kule tulipokuwa wadogo, wazee wanatufundisha, wanatuambia, kijana wangu, mtu asije akakudanganya, nyama ni nyama tu. Nikisema hivyo si mnaelewa? Nyama ni nyama tu, ni mapishi tu, wali ni wali tu. Mama anapika wali mzuri, sijui wali ni mzuri. Wali ni wali tu, mchele ni mchele, pishi tu. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu, uwakili umeuweza. Kila pato unalolipata ukiwa mwaminifu, huwezi kusema hiki ni kidogo, nimepata kidogo, hiki kidogo hicho. Wewe uwe mwaminifu. Aliye mwaminifu kwa madogo atakuwa mwaminifu kwa makubwa. Huwezi kuwa mwaminifu kwa makubwa, madogo wakaacha. Mwaminifu ni mwaminifu tu. Uaminifu ndio kipimo cha wakili. Uaminifu. Kopa, lipa. Wakristo nataka niwaambie, tungelikuwa waaminifu hata watu wasingekuwa wanapeleka hela benki. Ingekuwa naleta kwetu tu, tunawatunzia, wakizitaka tunawapa. Sasa mpe Mkristo sasa kukutunzia hela. Unaenda kwenye msiba, unafanya biashara, umepata msiba, unamwambia nitunzie kahela kangu hapa. Unajua ni Mkristo mwenzako, nitunzie kahela kangu hapa, nimepata msiba naenda huko. Anakaangalia kahela yako asema alhamdulillah. Unatoka tu anafanyia mambo yake. Sasa ukija, nimekuja mama fulani, kale kahela kangu, sema ukianza kusikia hilo tu ujue hiyo imeenda. Anakuambia sawa, sikujua tu kwamba unakuja leo. Sasa mimi niliona nikiwa nayo naweza nikaitumia, nikapeleka benki tu kwamba ukija niende nizichomoe nikupe. Kwa hiyo njoo kesho. Anaanza tu hivyo, njoo kesho. Anakuambia niko bwana, ulipotoka tu jana na mimi nikapigiwa simu mgonjwa, niko Ramadi, sijui nitawahi kuja, nivumilie tu, nikifika mapema nitazitoa nikuletee, nikichelewa kesho asubuhi. Ukianza kusikia hivyo ujue kesho inazaa kesho nyingine, ndio hivyo zimeenda. Uaminifu ni jambo jema sana kwa wakili. Tuwe waaminifu.